Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualikie siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale ambayo yamechukua nafasi yake kunako magazeti mbalimbali. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu, na kikubwa zaidi ni kwambie tunaweza ukashare, ukacomment na ukalike, lakini pia unakumbushwa kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram, lakini na YouTube pia unatupata kupitia jina moja tu la Kismaty TV. Na kuongozea kipindi hiki au jahazi hili, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikualike kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapokuwa tumetamatisha. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Jembe hili hapa, dirisha dogo liko wazi sasa. Yanga imepanga kukichangamsha kikosi chake kupitia dirisha hili la usajili, dirisha dogo. Saido naye fresh, kocha Kaze azidi kunoga Yanga. Kwenye EPL leo Jumanne ni Man City versus West Brom, mchezo utakaopigwa mishale ya saa 5 za usiku. Mkata umeme ruksa kesho, Luis Chama watu wa da na mzuka mwingi, mipasi iliyowapa mipointi Simba Sports Club. Lakini pia Jumatano ya Disemba 23 Platinum watacheza dhidi ya Simba, ni kwenye mashindano ya CAF Champions League. Inauma maneno ya mwisho ya Huria Kaseke atimua kocha mwingine, ni baada ya kuwapa kichapo Mwadui, hatimaye kocha wao wamemfungashia virago. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Huria ameondoka na mbinu zake, uso kwa uso ni vita ya Messi na Neymar Jr, Morata Costa warejea darajani. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi, wasiwasi wa tanda kampuni ya QNet ni ile inayodaiwa kutapeli walimu kupitia upatu, polisi yaanza kuichunguza. 15 wafa ajalini wakienda harusini, Chama Boko wambeba kocha Van der Broek, majambazi ya pola mamilioni, lakini pia wamejeruhi wagonjwa wa kisukari kupata hueni ya dawa. Viongozi wa dini tusiitwe wapinzani tukikosoa. Wanaodaiwa kumuua kiongozi wa Chadema wana kesi ya kujibu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, Simba ni chama boko tu, kifo cha Huria cha tikisa familia ya michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, Dr. Mwinyi atengua uteuzi wa katibu wake, Biteko awasha moto soko la madini, afuta leseni 6, asimamisha vigogo watatu, Aweso naye atumbua Ruwasa. Bashungwa aisifu TSN kwa weledi na ubunifu. JPM atuma salamu vifo vya watu 14 wakienda harusini. Kwenye kurasa wa nyuma, Gor Mahia yatamba kung'ara Afrika, timu za England kazi wanayo Ulaya. Serengeti Boys yaizamisha Rwanda, Ihefu yazinduka kwa Kagera Sugar, Svin akubali mziki wa Mbeya City. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, 14 wafa ajalini ni ndugu marafiki waliokuwa wanatoka harusini baada ya lori na Hais kugongana. JPM watuma salamu. Kinamdee wafunguka kuhusiana na rufani yao. Vigogo BOT kortini madai kuharibu noti za bilioni 4.6. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Arteta afungua mlango kumrudisha Ozil. Simba sasa yalia na marefa kuwafanyia figisu. UEFA yamrudisha Neymar Barcelona. Ronaldo arejeshwa Ureno. Klopp Ujerumani huko ligi ya Europa. Arsenal United kazi ipo. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari, utoroshaji madini Chunya, Biteko acharuka, teknolojia saidia kutokomeza ujangili wa faru, Profesa Kitilia aitaka TIC ijitangaze zaidi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Uwoya mvaa rafiki yake, Simba walia na waamuzi, TOC wapata viongozi wapya, Yakuba sasa awa Lulu Yanga. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Nikuambie tu endelea kucomment, kulike na kushare, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la Kismaty TV. Lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram. Huko nako unatupata vyema kabisa na kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe Cha kengele. Asante.